Maswali.
Tunaanza na TAMISEMI. Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa Same.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Same Magharibi, ninaomba sasa swali namba 499 lipatiwe majibu.
Majibu ya uhakika kuhusu hospitali ya wilaya ya Same. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI Dr. Festo Dugange, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa jimbo la Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kujenga na kukarabati vituo vya kutolea huduma za afya nchini zikiwemo hospitali za halmashauri. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali imetenga shilingi bilioni 55.7 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa hospitali 68 za halmashauri zilizoanza kujengwa katika mwaka wa fedha 2018/19. Pia serikali imetenga shilingi bilioni 11.4 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa hospitali 27 za halmashauri zilizoanza kujengwa katika mwaka wa fedha 2019/20 na shilingi bilioni 14 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali 28 za halmashauri katika halmashauri 28 ambazo hazikuwa na hospitali za halmashauri. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa hospitali kongwe 43 za halmashauri ambapo zina uchakavu wa miundombinu ikiwemo hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Same. Kupitia programu ya ujenzi na ukarabati wa vituo vya kutolea huduma za afya nchini, hospitali hizo zitaanza kujengwa upya kwa awamu kuanzia mwaka wa fedha 2022/23. Asante Mheshimiwa Spika.
Nimekuona Mheshimiwa Mathayo David.
Mheshimiwa Spika, kwanza nakushukuru sana kunipa nafasi hii, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutupa majibu yenye matumaini kwa jimbo la Same Magharibi na wilaya nzima ya Same. Nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa hii ni ahadi ya Waziri Mkuu kujenga hospitali ya wilaya ya Same, na kwa kuwa hospitali ya wilaya ya Same ipo katika barabara kuu inayokwenda Arusha ambapo ajali nyingi sana zinatokea na watu wote wanaopata matatizo haya wanategemea kupata huduma katika wilaya ya Same, hospitali ya wilaya ya Same. Na kwa kuwa eneo limeshatengwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Same, je, serikali inapoanza kujenga hospitali mpya 43, wilaya ya Same itapewa kipaumbele ili iweze kujengwa hospitali na kuletwa vifaa tiba pamoja na wafanyakazi wa kutosha? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sera ya serikali ni kuwa na zahanati angalau kwa kila kijiji na kituo cha afya kila kata, na kwa kuwa katika jimbo langu tumejenga zahanati za kutosha takriban 80%, lakini hatuna wafanyakazi na hatuna vitendea kazi. Je, serikali ni lini itapeleka watumishi wa afya kwenye zahanati hizo ili tuache kuzifunga zianze kutumika kusaidia wananchi wa wilaya ya Same?
Majibu ya maswali hayo mawili muhimu kwa watu wa Same. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa David Mathayo David kwa juhudi zake za kuhakikisha mara kwa mara anawasiliana na serikali kuhakikisha hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Same inajengwa. Na mimi nimhakikishie serikali itaendelea kushirikiana naye lakini na wananchi wa Same kuhakikisha katika vipaumbele hivi tunakwenda kujenga hospitali ya wilaya ili kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, hii ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kama ilivyo ada, ahadi za viongozi wetu wa kitaifa zinapewa kipaumbele. Na mimi naomba nimhakikishie kwamba serikali tayari imeshaainisha ahadi zote za kitaifa za viongozi wetu wa kitaifa na zinakwenda kufanyiwa kazi kwa awamu na hospitali hii ya Same ikiwemo. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, ni kweli tuna sera za zahanati katika vijiji na vituo vya afya katika kata, lakini tumeamua kufanya mapitio ya sera ile ili tuwe na ujenzi wa zahanati kimkakati zaidi, lakini pia ujenzi wa vituo vya afya kimkakati zaidi badala ya kuwa kila kijiji na kila kata. Lakini nimhakikishie vituo hivi vyote ambavyo vimejengwa, serikali inaendelea kuajiri na watumishi hao 2726 walioajiriwa wapo ambao watapelekwa Same, na katika awamu nyingine za ajira pia tutahakikisha tunapeleka watumishi Same. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Kiswaga, nilikuona. Mheshimiwa Jackson Kiswaga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa swali la nyongeza. Kwa kuwa wananchi wa kijiji cha Magulilo, kata Magulilo wa jimbo la Kalenga walishamaliza boma la kituo cha afya siku nyingi sana.
Je, sasa ni lini serikali itatukamilishia ujenzi wa boma hilo? Asante.
Sina hakika kama naibu analifahamu hilo boma. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, inabidi uyajue maboma yote nchi hii.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, likiwemo boma hili la Makulilo la kituo cha afya na maboma mengine yote ya vituo vya afya na zahanati, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumefanya tathmini na kuorodhesha maboma yote, na mpaka tarehe 31 Mei tulikuwa tuna jumla ya maboma 8,003 ambayo tunayapa kipaumbele cha kutenga fedha kwa awamu ili yakamilike. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba boma hili la Makulilo pia litapewa kipaumbele. Asante Mheshimiwa Spika.
Bado tuko TAMISEMI waheshimiwa. Swali linalofuata tunaanza Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga. Mheshimiwa Nico.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 500 kwa niaba ya wananchi wa Mbogwe lijibiwe na serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetoa shilingi bilioni 34 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali 67 za halmashauri zilizoanza kujengwa katika mwaka wa fedha 2018/19. Fedha hizo zimepelekwa Bohari Kuu ya Dawa na utaratibu wa kupeleka vifaa tiba katika hospitali 67 zinaendelea. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2019/20 serikali ilipatia halmashauri ya wilaya ya Mbogwe shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali mpya ya halmashauri. Aidha, mwezi Mei 2021 serikali imeipatia halmashauri ya wilaya ya Mbogwe shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa hospitali ambapo majengo matano yamejengwa na yamekamilika. Katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa hospitali na shilingi milioni 487 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali ya wilaya ya Mbogwe. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Watu wa Mbogwe wameridhika. Tunaendelea na Wizara ya Maji. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 501 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Maji mwenyewe, Mheshimiwa Aweso, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha maeneo mbalimbali yanapata huduma ya maji ya uhakika na kipaumbele ni maji kwa matumizi ya nyumbani, ambapo vijiji vya Lukuledi, Ndomoni na Nambawala vinapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Katika mwaka wa fedha 2022, kazi ya ujenzi wa miundombinu ya kufikisha maji kijiji cha Mraushi pamoja na kitongoji cha Mwangawaleo utekelezaji unaendelea, ambapo utahusisha ulazaji wa bomba lenye urefu wa kilomita 6, vituo vya kuchotea maji 16 na ujenzi wa tenki la lita 100,000 kuongeza upatikanaji wa maji katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, wananchi wa vijiji vya Lukuledi na Mbawala, Mraushi na Ndomoni wanatumia maji ya bwawa la Lukuledi. Hivyo kutokana na umuhimu huo, katika mwaka wa fedha 21/22 serikali itakamilisha usanifu na kuanza ukarabati wa bwawa hilo ili iwe na uwezo wa kuhifadhi maji mengi kukidhi mahitaji ya shughuli hizo za maendeleo.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru kwa majibu mazuri yenye matumaini yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwa wananchi wa maeneo ambayo walikuwa na shida kubwa ya maji. Lakini pamoja na majibu hayo mazuri, naomba kuuliza Mheshimiwa Waziri kwamba kwa kuwa katika kata za Mpanyani na Matutwe, Msikisi na Majani, ambapo pia na Mbawala iko katika kata ya Mpanyani, wananchi hawa hawajawahi kuona maji salama kwa maana ya mabomba, na naomba kuuliza, je, ni lini serikali ina mpango gani wa kuharakisha uchimbaji wa mabwawa katika kata hizo? Swali la pili, Katika kijiji cha Mraushi na vitongoji vyake, ambapo katika majibu ya msingi serikali imethibitisha kwamba ujenzi wa mradi wa kuwapatia maji wananchi hao umeanza kwa bajeti ya 2021 2022. Ni lini mradi huo utakamilika, ambapo pia nina uhakika Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari kuambatana na mimi kwenda kujionea kadhia ya hali ya maji katika maeneo hayo?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali yoyote kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake mkubwa, na si mara moja amekuja katika wizara yetu ya maji kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, kwanza nilishukuru sana bunge lako tukufu, sisi Wizara ya Maji kutuidhinishia zaidi ya bilioni 680. Lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake njema ya kuhakikisha kwamba anakwenda kumtoa mwanamama ndoo kichwani, ametupatia fedha ya nyongeza zaidi ya bilioni 207, haijawahi kutokea. Nataka nimhakikishie fedha zile, moja ya mipango ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kununua vitendea kazi kwa maana magari ya kisasa kwa ajili ya ujengaji wa mabwawa pamoja na uchimbaji wa visima. Kata zake alizoainisha tutaenda kuzipa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua tatizo la maji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nilikuona Mchungaji Innocent Bilakwate, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwenye wilaya ya Kyerwa kuna mradi wa vijiji 57. Mradi huu serikali imesema utajengwa kwa awamu, lakini kwenye bajeti kuna kata ya Kikukuru, kata ya Songambele, Kitwechenkura na Rukuraijo havikuwekwa kwenye bajeti. Nini kauli ya serikali juu ya kata hizi ambazo hazikuwekwa kwenye bajeti?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kaka yangu Bilakwate kwa namna anavyopigania jimbo lake la Kyerwa. Kubwa ambalo nataka nimhakikishie, mkakati wa wizara yetu ya maji ni kuhakikisha tunatumia vyanzo toshelevu ikiwemo mto Kagera. Sasa moja ya vijiji ambavyo vingi tunakwenda kutatua tatizo la maji zaidi ya 50. Tumesema mradi huu tunaenda kutekeleza kwa awamu. Kata ambazo hazipo katika bajeti hii tutahakikisha bajeti ijayo tunaziweka ili kuhakikisha kwamba wananchi wake na wanaweza kupata huduma hii muhimu ya maji. Asante sana.
Bado tuko Wizara ya Maji, swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu 502 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri, lini Vwawa itapata maji? Tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya maji ya mji wa Vwawa ni zaidi ya lita milioni 10 kwa siku, ambapo kwa sasa hali ya upatikanaji wa huduma ya maji ni asilimia 43.2. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mipango ya muda mfupi na muda mrefu ili kuboresha huduma ya maji safi na salama katika mji wa Vwawa, ambapo katika mpango wa muda mfupi mwaka 2020-2021 wizara imechimba visima virefu vitatu vyenye uwezo wa kuzalisha maji lita 600,000 kwa siku. Ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji ya visima hivyo utafanyika ndani ya mwaka wa fedha 21/22 na kuongeza huduma ya upatikanaji maji kwa wakazi wa mji wa Vwawa kufikia asilimia 70. Mheshimiwa Spika, katika mpango wa muda mrefu wa kuboresha huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza kwa wakazi wa mji huo, serikali imepanga kujenga mradi kupitia chanzo cha maji cha mto Bupigu uliopo wilaya ya Ileje wenye uwezo wa kuzalisha maji kiasi cha lita milioni 73 kwa siku. Mtaalamu mshauri kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina, yani detailed design wa mradi huu anatarajiwa kupatikana katika robo ya kwanza mwaka 21/22. Mradi huu utanufaisha miji ya Vwawa, Mlowo na Tunduma katika mkoa wa Songwe.
Mheshimiwa Hasunga, nilikuona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru sana kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri na jitihada za serikali ambazo imefanya. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa mpango wa muda mrefu, lakini mpango wa muda mrefu utachukua muda mrefu, hasa kwa mpango wa muda mfupi pale kwenye mto Mantengu pale Vwawa, iwapo mnaweza kufunga pampu mbili zenye uwezo wa kusukuma maji, tunaweza tukapunguza upungufu wa maji katika mji wa Vwawa kwa kiwango kikubwa. Hasa je, ni lini serikali itakuwa na mpango wa kufunga pampu mbili kubwa za kuweza kusukuma maji katika mto Mantengu?
Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wakati Rais wa awamu ya tano alipotembelea mji wa Vwawa mwaka 2019 alitoa milioni 100 na ndio zikaenda kuchimba visima vitatu katika eneo la Iloro, Odivwawa na Ihanda. Lakini visima hivyo vilitelekezwa mpaka leo bado havijafungwa miundombinu. Sasa je, Mheshimiwa Waziri, utakuwa tayari kuambatana na mimi baada ya kipindi hiki cha bunge ili tuende tukaangalia hali halisi na tutatue changamoto ya muda mrefu ya wananchi wa mji wa Vwawa?
Majibu ya maswali hayo mawili kuhusu maji Vwawa, tafadhali Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sasa nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge maji hayana mbadala, na kwa kuwa tukiweka ama tukifunga pampu mbili wananchi wako wanaenda kupata maji toshelevu. Nikuombe baada ya saa 7 tukutane, tutoe fedha kuhakikisha kwamba pampu zile zinapatikana na wananchi wako wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini swali la pili, nipo tayari kuongozana na wewe Mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba tunaenda kukulindia jimbo lako la Vwawa. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Hayo ndiyo majibu yanayoridhisha wananchi. Kuona Mheshimiwa Sofia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Wilaya ya Rungwe katika kijiji cha Masukuru kumekuwa na shida sana ya maji japokuwa serikali ilipeleka fedha. Je, hamuoni kuna haja ya kutuongezea fedha ili maji yaweze kuenea katika vijiji vinavyozunguka kata ya Masukuru?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Hata Rungwe nako kuna shida ya maji. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali yoyote kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini kubwa ambacho nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, dhamira yake ni kumtua mwanamama ndoo kichwani. Kwa hiyo sisi tupo tayari kutoa fedha kuhakikisha wananchi wako wa Masukuru na wanapata huduma ya maji. Sasa
Mheshimiwa Neema Mgaya, nilikuona, swali la mwisho la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Wanging'ombe kuna mradi wa maji wa Igando Kijombe wa bilioni 19 12. Ulitakiwa huo umeshakamilika tangu mwaka 2019, lakini hadi sasa hakuna kitu kinachoendelea. Nitaka kujua lini serikali itakamilisha mradi huu.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, natumaini unaujua mradi huo wa maji wa Wanging'ombe. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, na sasa nataka niseme tu unatosha mpaka chenji inabaki. Lakini kubwa ambacho ninachotaka kuhakikisha utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Sasa sisi tumeshapatiwa fedha kuhakikisha kwamba tunakamilisha miradi mbalimbali. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaupa nguvu mradi wake kuhakikisha kwamba tunapeleka fedha kwa wakati ili mradi ukamilike na wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Swali la Mheshimiwa mbunge wa Kilolo kuelekea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Justin Nyamoga.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya kuuliza swali. Naomba sasa swali namba 503 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Injinia Geoffrey Kasekenya Mtenga, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lazaro Justin Nyamoga, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Iringa mjini hadi Kilolo yenye urefu wa kilomita 33.6 ni sehemu ya barabara ya Iringa inayoanzia Ipogoro hadi Idete yenye urefu wa kilomita 67.7 ambayo ni barabara ya mkoa inayosimamiwa na wizara yangu kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS. Kilomita 9.9 za barabara hiyo ni za lami na kilomita 23.7 nyingine ni za changarawe. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara ya Iringa mjini hadi Kilolo, wizara yangu kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS ilikamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hiyo mwaka 2009. Kwa sasa ujenzi wa kilomita 10 kwa kiwango cha lami kati ya kilomita 23.7 za changarawe unaendelea huku marejeo ya usanifu wa mwaka 2009 yakiendelea. Mheshimiwa Spika, wizara yangu itaendelea na ujenzi kwa kiwango cha lami wa kilomita 13.7 zilizosalia kadiri ya upatikanaji wa fedha. Aidha, serikali itaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali barabara yote kutoka Iringa mjini hadi Idete kuhakikisha kuwa inapitika vipindi vyote vya mwaka. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa mbunge wa Kilolo, uliza swali lako la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Swali langu kwanza nishukuru sana kwa kwamba wakati wa kuchangia mpango nilielezea kuhusu kutokuridhishwa kuhusu mkandarasi aliyekuwa anaweka ile lami ya kilomita 10 na amebadilishwa na spidi yake sasa yule anayeendelea kwa kweli ni nzuri na inaridhisha. Sasa maswali yangu, kwa sababu ukiangalia kuna project ya World Bank ya RISE ambayo barabara hii kilomita zote 33.6 zilikuwemo na ninafahamu kwamba waziri wa fedha alisaini mkataba na hawa watu wa World Bank kwa ajili ya hiyo project ya RISE. Je, upatikanaji wa fedha hizo utaondoa huo ujenzi wa awamu na kufanya barabara hii iweze kujengwa yote na kukamilika? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, je, waziri atakuwa tayari kuambatana pamoja na mimi kwenda kuangalia hasa maeneo ya milimani kwa barabara hii ambayo hayapitiki ili tuweze kupata ufumbuzi na wananchi wale waweze kupita vizuri?
Mheshimiwa Nyamoga, milimani ambako hakupitiki umpeleke waziri, atapandaje huko? Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi Injinia Geoffrey Kasekenya Msongwe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Lazaro Justin Nyamoga, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru kwa kutambua jitihada za serikali na kwamba ni sikivu, alichokiomba tumeshatekeleza kama wizara. Lakini Mheshimiwa Spika, pia nimpongeze kwa kuwapigania sana watu wa Kilolo kuhusu hii barabara. Sasa majibu yangu ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema kwamba waziri wa fedha amesha saini mkataba huu, na labda tu nielezee kwamba mkataba huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia ambao umechukua muda kutokana na ukweli kwamba mradi huu ulikuwa una cover mikoa michache. Kwa hiyo serikali iliona huu mradi utanuliwe, lakini pia ulikuwa unalenga sana barabara za changarawe. Kwa hiyo serikali ikaona hatuwezi tukachukua fedha World Bank kwa ajili ya changarawe. Kwa kuwa kukawa kuna majadiliano ili kuuboresha. Kwanza uchukue mikoa mingi, lakini pia uwe ni kwa kiwango cha lami ambapo ni barabara za kutoka vijijini kuunganisha na barabara za mikoa na barabara kuu. Kwa hiyo baada ya kusaini, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii kilomita zote 33 ziko kwenye mpango na zitajengwa, na ndio maana tunafanya design upya kuhuisha ile design hiyo kuwepo ili iendane na kiwango cha sasa cha barabara. Na swala la pili, mimi Mheshimiwa mbunge nimhakikishie kwamba niko tayari kuambatana naye kwa ajili ya kwenda kuangalia hizi barabara na kuhakiki jinsi ujenzi unavyoendelea. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa mbunge wa Liwale, uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Iko barabara ya kiuchumi, barabara ya ukombozi kwa wilaya ya Liwale, barabara na Ngurukuru Liwale. Barabara hii mwaka jana, bajeti ya mwaka jana ilitengewa fedha kwa ajili ya kufanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na mwaka huu vile vile imetengwa kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Wanaliwale wanachotaka kusikia ni lini barabara hii itakwisha kufanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na hatimaye kujengwa kwa kiwango cha lami. Asante sana.
Majibu ya swali hilo fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika bajeti tuliyopanga tuna uhakika tutakamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa barabara yote. Lakini pia katika maeneo yale korofi tumemwagiza meneja wa TANROADS ayape kipaumbele ili kuhakikisha kwamba yanatengenezwa vizuri ili yasiathiri kupita kipindi kile cha masika. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Bado tuko ujenzi na uchukuzi. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Nusrat Shaaban Hanje, Mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Singida naomba swali lao namba 504 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanje, mbunge wa viti maalum yenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia shirika la reli ya TRC inaendelea na mpango wa ukarabati wa mtandao wa reli iliyopo na kufua njia za reli zilizofungwa kwa awamu kwa kuanzia na njia kuu. Katika kutekeleza jukumu hilo, serikali inazingatia mpango wa miaka 5 ambao unaanza 2021-22 hadi 2025-26. Aidha, serikali itaendelea na ukarabati wa matawi ya reli ikiwemo kipande cha reli kutoka Manyoni hadi Singida kulingana na mahitaji ya ukuaji wa uchumi na uwezo wa kifedha. Lengo la serikali ni kuboresha miundombinu ya reli ili kurahisisha huduma za uchukuzi nchini. Sembe. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwepo kwa miundombinu ya reli imara katika kuchochea uchumi wa nchi. Hata hivyo, kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi sehemu ya A, serikali itaendelea kufungua njia zote zilizofungwa ikiwa ni mkakati wake wa kurejesha huduma za usafiri wa reli wenye uhakika nchini na kuchochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kupitia TRC imepanga kufanya tathmini kwa ajili ya ufunguzi wa njia zilizokuwa zimefungwa kwa lengo la kujua gharama za ukarabati. Maeneo ya reli yatakayohusika ni pamoja na Kilosa Kidatu na Manyoni Singida. Hivyo naomba Mheshimiwa mbunge aelewe kwamba serikali inafanya kazi eneo la reli Manyoni Singida. Asante.
Mheshimiwa Nusrat ameridhika. Uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa sasa mkoa wa Singida ni mkoa muhimu sana pamoja na mkoa wa Dodoma na Simiyu katika uchumi wa nchi, kwa sababu inatambulika kwamba Singida sasa hivi ni pilot kwenye zao la alizeti mahususi kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo pamoja na jibu lake kwamba mwaka 2022-2023 kwamba ndio wataweka kwenye mpango, je, wizara haioni umuhimu wa kutafakari upya jambo hili kulinganisha na umuhimu wa mkoa wa Singida kwa sasa kwenye bajeti ya mwaka huu? Swali la pili, mkoa wa Singida kwenye miundombinu ya barabara bado kuna changamoto sana. Je, wizara ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba inaunganisha mkoa wa Singida kwa barabara za lami ili kuhakikisha kwamba wakulima wa alizeti na vitunguu wanafikiwa mpaka kwenye vijiji vyao? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waitara, tafadhali.
Na asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa mbunge Nusrat kama ifuatavyo. Kwanza, naomba nifanye marekebisho. Huu mwaka unasomeka 2021-22. Maana yake kuanzia Julai tathmini inafanyika tuweze kupata gharama ili turekebishe eneo la kipande cha reli ambacho kimetajwa. Lakini swali la pili, Mheshimiwa mbunge amesema kuunganisha barabara hizi za lami kwenye eneo lake la mkoa wa Singida. Ni kweli kwamba tuna utaratibu mzuri katika mkoa, kwa maana meneja mkoa wa TANROADS anapaswa kuratibu zoezi la barabara katika mkoa wake husika. Sasa tupokee hoja yako, kama kuna eneo ambalo haipitiki kabisa kwa sasa, nielekeze meneja wa mkoa wa TANROADS pale Singida afanyie kazi. Kama kuna sehemu ya kuchukua dharura tufanye hivyo ili kufanya maboresho wakulima wa alizeti, vitunguu na maeneo mengine wapate huduma nzuri ya usafiri. Asante.
Nilikuwa na Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Kwa sababu miundombinu ya reli ni muhimu sana katika usafirishaji wa mizigo pamoja na abiria, na kwa sababu reli hii ilianzishwa na Baba wa Taifa, haioni serikali kwamba kuna umuhimu wa kumwenzi Baba wa Taifa kwa kuifanyia haraka kuijenga reli hii na iweze kutumika?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ninaomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Mtaturu mbunge kutoka mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwenye jibu la msingi ni kwamba serikali inatambua umuhimu wa reli hii kama alivyosema imeasisiwa na Baba wa Taifa, na tukifanya tathmini ya kujua gharama tutaiboresha reli hii. Hii reli iliyopo ni ya zamani, itabadilishwa tuweke reli kubwa zaidi iweze kubeba mzigo mkubwa zaidi. Kwa Mheshimiwa mbunge, tupe muda mwaka huu mpaka mwakani tutapata majibu ya ujenzi wa reli Singida, Manyoni na maeneo mengine.
Bado tuko Singida, waheshimiwa wabunge. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhan wa Singida Kaskazini.
Kwa Wizara ya Nishati.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali namba 505 lijibiwe, lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Stephen Lujwahuka Byabato, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abedi Igondo Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vijiji 26 vya jimbo la Singida Kaskazini ambavyo havijapata umeme kati ya vijiji 84 vitapelekewa umeme kupitia utekelezaji wa mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ulioanza mwezi Machi 2021. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo Disemba 2021. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 26.6.
Mheshimiwa Igondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini naomba niongeze maswali, niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya vijiji ambavyo vimeachwa katika huu mkakati ambao sasa unaenda kutekelezeka wa vijiji hivyo 29. Mathalani kijiji cha Sagara, Itaja, Kinyamwenda, Mwiganji, Itamka, Endesh, Sefunga na Mrama havijaonekana Mheshimiwa Spika. Sasa serikali ina mpango gani kuhakikisha vile vijiji vyote vilivyoachwa vionekane sasa katika ramani ili navyo vinufaike na mradi huu? Lakini Mheshimiwa Spika, katika maeneo ambayo yameshapatiwa umeme kuna vitongoji vikubwa vyenye hadhi ya kijiji na vina taasisi za vina huduma za huduma vijiji vina taasisi za umma kama vile shule na zahanati, lakini umeme umeishia tu pale center. Lakini hapo hapo kuna maeneo ambayo tayari walishafanya na wiring, waliagizwa wafanye wiring lakini umeme haujafika. Sasa Mheshimiwa Spika, ningependa kujua serikali ina mpango gani kuhakikisha maeneo yale ambayo ni makubwa yana hadhi ya kijiji nayo yapatiwe umeme. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo mawili Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Byabato, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abeid, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kuna vijiji ambavyo vilionekana vimebaki katika kuchukuliwa kwa awamu ya tatu mzunguko wa pili wa REA, na amevitaja vijiji sita. Vijiji vitatu vya Endesh Kinyamwenda na Endesh nyingine viko katika mradi wa backbone ambao unatoka Singida, unatoka Iringa kwenda kupeleka umeme mpaka Namanga. Kwa hiyo ule mradi mkubwa umechukua vijiji vitatu ambavyo utavipatia umeme. Mkoa wa Singida una vijiji saba ambavyo tumeviweka kwenye ule mradi. Vijiji vitatu viko Singida Kaskazini na vitaingia kwenye huo mradi, kwa hiyo vitachukuliwa na vitapatiwa umeme kufikia mwishoni mwa mwezi Julai. Lakini vijiji vingine vitatu vinavyobakia vimechukuliwa katika hivyo 26 kama tulivyosema hapo awali kwamba kuna maeneo ambayo yalikuwa yamebaki, lakini vijiji takriban 680 yote yameingizwa kwenye REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, na yote watafanyiwa kazi kwa pamoja ili inapofika Disemba 2022 vijiji vyote Tanzania bara viwe vimepata umeme. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye swali la pili, ni kweli kwamba kuna maeneo yetu ya vitongoji bado hayajapata umeme, na kama ambavyo tumekuwa tukisema Mheshimiwa Spika, maendeleo ni hatua, taratibu tunawafikia. Tulianza kwenye vijiji na tunamaliza Disemba mwakani. Kwenye vitongoji tunaendelea kufika na spidi yetu ni nzuri, na tunaamini kwamba muda kabla haujawa mrefu sana kila kitongoji kitakuwa kimepatiwa umeme. Na Mheshimiwa Spika, kwenye vitongoji TANESCO ni jukumu lao la kila siku, wanaendelea kupeleka kwenye maeneo yetu. Lakini REA awamu ya tatu mzunguko wa pili unapoingia kijijini utafika pia kwenye vitongoji. Lakini pia na miradi yetu mingine ikiwemo densification ambayo tunatarajia ianze mwezi wa 10 itachukua nao sehemu ya vitongoji ili zoezi hilo la kupeleka umeme kwenye vitongoji liweze kukamilika na wananchi waweze kupata umeme. Mheshimiwa Spika.
Asante. Nilikuona Mheshimiwa mbunge wa Manyoni Magharibi, uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Kwa kuwa dhamira ya serikali ni kupeleka umeme katika vijiji vyote katika nchi ya Tanzania nzima, Ikiwemo na vitongoji, lakini kuna changamoto katika wilaya ya Manyoni, fida ya Manyoni kutoka Singida ambayo inahusisha wilaya ya Ikungi, wilaya ya Manyoni na halmashauri ya Itigi. Umeme wake unakatika katika mara kwa mara, na iko dhamira njema ya serikali ya kujenga vituo vya kupozea umeme katika mkoa wa Singida, viko vitatu, kiwepo Manyoni, Mitundu katika jimbo langu, lakini na Iramba. Je, ni lini ujenzi wa vituo hivi unaanza?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Singida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba yako baadhi ya maeneo ambayo umeme wake unakuwa haufiki vizuri kwa sababu ya laini kuwa ndefu, lakini mkoa wetu wa Singida ni mkoa mmojawapo wenye kituo kikubwa sana cha kupoza umeme pale mjini, na umeme unatokea pale kuelekea kwenye maeneo ya jirani, na tunao umeme wa kutosha kuweza kuhudumia maeneo yote. Ni kweli tunatarajia kuweka vituo vingine vya kupoza umeme katika maeneo yetu ya Singida. Mchakato wa kutafuta wazabuni na maeneo sahihi ya kuweka unaendelea. Kabla mwaka huu haujaisha, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wataona maendeleo katika maeneo yao na ikiwemo kwenye jimbo lake ambapo tunatarajia kuweka kituo cha kupoza umeme kwa ajili ya kuweza kusambaza umeme kwa karibu zaidi katika maeneo yake.
Nimekuona Mheshimiwa, uliza swali lako la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto kubwa katika mkoa wa Manyara ya upandishwaji wa gharama za umeme kutoka kwa wananchi kutoka unit 0 mpaka kupelekwa unit 1. Changamoto hiyo imetokea, wananchi walikuwa wanalipa umeme wa shilingi 5,000 wanapata uniti 41. Lakini kwa sasa hivi wananchi wakinunua umeme wa shilingi 5,000 wanapata umeme unit 14. Na wilaya zilizoathirika ni wilaya ya Hanang', wilaya ya Mbulu, wilaya ya Babati, wilaya ya Simanjiro, kwa ujumla wake mkoa mzima wa Manyara. Nini kauli ya serikali juu ya kuwapa umeme kwa bei ya kawaida wananchi wa Manyara ili waweze kujiinua kiuchumi lakini wasilale giza? Asante.
Asante sana. Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Steven Lujwahuka Byabato, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge wa Taifa Vijana, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba gharama za umeme ziko juu. Hata hizo zinazosemwa ni ndogo, sisi bado tunaziona ziko juu. Nia ya serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha umeme unakuwa wa gharama nafuu na kila mmoja anaweza kuupata kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi lakini pia na ya kijamii. Mheshimiwa Spika, taarifa tunazozitumia sasa zilitengenezwa mwaka 2016 na EWURA ndiyo msimamizi wa gharama za utoaji wa umeme kwa watu mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba nieleze kinachotokea. Zile taarifa, ile kanuni ya gharama inasema mtu anayetumia uniti 0 mpaka uniti 75 atachajiwa shilingi 100 kwa uniti moja. Yule anayetumia zaidi ya uniti 75 na kuendelea gharama zake ni shilingi 200 mpaka 350 kulingana na yuko kwenye tarifu 1, tarifu 2 au tarifu 3. Sasa kuna kifungu kwenye kanuni kile kiliwekwa kwamba wananchi wote wanaotumia umeme wakiwa maeneo ya vijijini wapate gharama hiyo ya uniti moja shilingi 1, na wanaozidi 75 waendelee kwingine. Wale ambao sio wa maeneo ya vijijini hawapati nafuu ya punguzo hilo la gharama. Lakini baada ya kuona kwamba kanuni hizo zilitengenezwa kipindi ambacho kulikuwa kuna shida sana ya upatikanaji wa umeme wa gharama nafuu kwa maana ya kutumia mafuta mazito na mitambo mingine, lakini sasa tunazalisha umeme kutoka kwenye maji ambako ni nafuu. Tunayo gesi yetu ya kutosha kabisa kwa ajili ya kuzalisha umeme. Tumekubaliana na wenzetu wa TANESCO wakae chini wa review hizo gharama za kuuza umeme na ili tuweze kupata umeme mwingi zaidi na tukauza kwa gharama ndogo. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge Asia, lakini pamoja na waheshimiwa wengine watuvumilie kidogo, tuko katika mapitio mazuri kabisa ya kushusha gharama za kuuza umeme na kila mmoja atapata gharama hiyo ya umeme nzuri kabisa kwa ajili ya maendeleo kwenye maeneo yetu ya mijini na maendeleo ya vijijini, ili ile nia ya uwekezaji ambayo Mheshimiwa Rais anaitaka Watanzania wote iweze kufikiwa kwa kila mmoja.
Bado tuko nishati. Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa Mtwara Vijijini, kwa niaba yake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba naomba swali namba 506 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo la watu wa Mtwara, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, bado tuko kwako.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC inaendelea na uwekezaji katika sekta ya rasilimali ya gesi nchini kuanzia shughuli za utafutaji, uchorongaji na uendelezaji wa shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, hadi sasa takribani mikataba 11 ya utafutaji na uchimbaji wa gesi asilia inaendelea kufanyiwa kazi kati ya makampuni mbalimbali ya uwekezaji kwa ushirikiano na serikali kupitia TPDC. Hadi sasa gesi iliyogunduliwa nimefikia futi za ujazo trilioni 57.54. Sehemu ya gesi hii hutumika katika kuzalisha umeme kwa asilimia zaidi ya 50 ya umeme wote nchini, lakini pia viwandani, katika majumba na katika magari. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha kuwa gesi hiyo inaendelea kunufaisha taifa, serikali inaendelea kutekeleza mradi mkubwa wa kimkakati wa kuchakata gesi kuwa katika kimiminika almaarufu kama liquefied natural gas LNG unaotarajia kuanza ujenzi ifikapo mwaka 2023. Serikali kupitia TPDC tayari imelipa fidia ya shilingi bilioni 5.71. Gharama ya mradi ni dola za Marekani bilioni 30.5. Mradi unatarajiwa kukamilika ifikapo Juni 2028.
Mheshimiwa Tunza Malapo, uliza swali lako kuhusu gechi.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Miongoni mwa ahadi za uendelezaji wa nishati ya gesi ni pamoja na ujenzi wa kiwanda kikubwa cha mbolea. Naomba nipate ufafanuzi wa serikali. Ni lini kiwanda hicho kitajengwa katika mkoa wa Mtwara? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, sisi watu wa Mtwara kila siku tunauliza gesi kwa sababu hatuoni ile michakato ambayo tulikuwa tunaiona pale nyuma. Sasa hivi Mtwara habari ya gesi ni kama haipo, yani kama imelala. Hata ripoti ya CAG ukiisoma inaeleza kwamba matumizi ya gesi bado yako chini. Sasa nataka tu kujua kauli ya serikali ni nini hasa inafanya ili sisi watu wa Mtwara turidhike kwamba ile gesi iliyogundulika Mtwara inafanya lile ambalo limekusudiwa na kuinua uchumi wa watu wa Mtwara na taifa kwa ujumla. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo mawili muhimu, kiwanda cha mbolea na gechi yetu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Tunza Malapo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali ilianza majadiliano na wawekezaji wa viwanda vya kutengeneza mbolea kwa kutumia gesi almaarufu kama petrochemicals. Na hiyo gesi ndiyo malighafi kubwa katika utengenezaji wa hizo mbolea na vitu vya namna hiyo. Sasa kilichotokea ni kwamba biashara ile ilionekana haikuwa ya kutusaidia na kutufaa kwa kipindi hicho, kwa sababu wakati duniani wanataka kununua kwa $3, sisi wa kwetu walikuwa na bei ya chini kabisa ambayo ilionekana haitakuwa faida kwa taifa. Lakini kwa sasa, Mheshimiwa Spika, tumefungua upya milango ya majadiliano na wawekezaji mbalimbali wanaotaka kuwekeza katika viwanda kama hivyo, akiwemo mwekezaji mkubwa wa Dangote naye ameonyesha nia, na bado tunaendelea kupokea maombi na majadiliano mbalimbali yanafanyika kuhakikisha kwamba sasa tunaweza kutumia gesi kutengeneza viwanda vya malighafi mbalimbali kama hivyo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunakoelekea ni kuzuri na viwanda vya petrochemicals na vingine vitakuja, gesi tutaitoa huko ilipo na kuitumia kwenye maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye swali la pili, ni kweli kwamba kwa muda mrefu kidogo pameonekana kama pamelala, kwamba hakuna kilichokuwa kinaendelea. Kimsingi kilichokuwa kinaendelea, Mheshimiwa Spika, ni kikubwa kuzidi kilichokuwa kinaonekana. Tunayo mikataba inayoitwa PSA, yani Production Sharing Agreement. Ni mikataba ambayo inaingiwa kati ya serikali na wale wawekezaji wanaokuja kuwekeza katika maeneo yetu ya gesi. Tukikubaliana tutazalishaje, tutagawana vipi na tutatumia vipi. Sasa majadiliano hayo yamechukua muda mrefu na marekebisho na mapitio ya mikataba hiyo yamechukua muda mrefu, lakini sasa yamekamilika na tayari serikali imetoa maelekezo. Na sasa kinachofanyika sasa, Mheshimiwa Spika, ile kamati ya serikali ya kunegotiate mikataba imerudi tena kazini na tunatarajia mwezi wa 10 itakuwa imekamilisha kazi yake ya kunegotiate sasa mikataba ya matumizi na unufaikaji wa gesi, na tunatarajia kuanzia mwezi wa 11 basi mambo yataanza kuwa vizuri. Gesi hii tunayoitoa na kuitumia sasa itaongezeka zaidi kwa ajili ya manufaa ya nchi kwa ujumla. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdalla Chikota, nilikuwa umesimama.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, nitaka kuulizia kwamba mradi wa LNG wa Lindi mazungumzo yake yamechukua muda mrefu sana, ni zaidi ya miaka 7, na hata wawekezaji wengine ambao wanataka kuwekeza kwenye shughuli za petrochemicals wameshakata tamaa. Sasa ni lini kauli ya serikali kwamba mazungumzo hayo yanatarajiwa kukamilika?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Chikota kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kusema, majadiliano yalisimama ili kupisha mapitio ya mikataba ya uzalishaji wa gesi, na sasa majadiliano yameanza tena kuanzia mwezi wa 4 na tunatarajia mwezi wa 10 majadiliano hayo yatakuwa yamekamilika na mwekezaji anaweza akaanza kuwekeza muda wowote baada ya hapo. Na Mheshimiwa Spika, LNG ikitolewa kule tunakwenda mbele zaidi na kuisambaza katika maeneo mengine. Tutajenga vituo vitano vya kukompress gesi na kuweza kuiuza kwa wananchi, Dodoma ikiwa ni mojawapo. Kwa hiyo tutaweza kupata gesi asilia tukiwa hapa hapa Dodoma baada ya kukamilisha majadiliano na kuanza kujenga vituo vingine ambapo katika bajeti ya wenzetu wa TPDC imetengwa takriban bilioni 28 kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo vitano katika nchi yetu ya Tanzania. Kuanzia mwishoni mwa mwaka huu, Mheshimiwa Spika, utaanza kufurahia matumizi ya gesi kwa sehemu kubwa ya nchi yetu.
Tunaendelea waheshimiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Sasa swali tunaulizwa Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, mbunge wa Iramba Mashariki.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali namba 507 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Francis Masanja, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, mbunge wa Iramba kama ifuatavyo. Iramba Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sera ya Malikale ya mwaka 2008, watu binafsi, taasisi za umma na taasisi za kidini, tawala za mikoa na serikali za mitaa zinaruhusiwa kuhifadhi, kuendeleza na kunufaika na urithi wa malikale. Mheshimiwa Spika, sheria ya mambo ya kale sura 333 kifungu cha 16 kinazipa mamlaka tawala za mikoa na serikali za mitaa kutunga sheria ndogo ndogo za kutunza na kuhifadhi maeneo ya malikale katika maeneo yao. Boma la kihistoria lililopo wilaya ya Mkalama linasimamiwa na halmashauri ya wilaya ya Mkalama. Hivyo tunaishauri halmashauri husika kulikarabati na kulihifadhi ili kiwe chanzo cha mapato na halmashauri iweze kunufaika. Mheshimiwa Spika, wizara iko tayari kutoa ushirikiano na miongozo ya namna ya kulikarabati na kulihifadhi boma hilo la kihistoria lililopo Mkalama ili kulindwa kwa mujibu wa sheria ya mambo ya kale. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mtinga, nimekuona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Mkalama ni wilaya mpya na ina mapato madogo sana. Mheshimiwa Spika, naomba tu niseme wizara itakuwa tayari kulipokea boma hili kama sisi halmashauri ya Mkalama tutaamua kuwakabidhi ili walikarabati liweze kuleta manufaa kwa nchi na kwa jamii ya Mkalama. Swali la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, je, naibu waziri atakuwa tayari baada ya bunge tuende naye mpaka Mkalama ili akaone hali halisi ya boma hili na aone umuhimu wake ili aharakishe mchakato wa kulichukua kama tutawakabidhi? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Francis Mtinga, mbunge wa Iramba Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Francis Mtinga. Amekuwa ni mfuatiliaji sana kwenye eneo hili la kuboresha malikale likiwemo hili boma la historia lililoko katika wilaya ya Mkalama. Nimpongeze sana na pia niwapongeze wananchi wa Mkalama.
Iramba Mashariki kwa kuwa na mbunge mahiri anayefuatilia maeneo haya ya kihistoria ambayo ni mojawapo ya chanzo cha mapato katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kuwa haya maeneo ni maeneo muhimu kwa ajili ya kuhamasisha utalii lakini pia kuongeza mapato katika sekta zetu hizi, nimwahidi kwamba tutaenda kulitembelea, lakini pia kama halmashauri itashindwa kulikarabati boma hili, basi wizara iko tayari kulipokea na kulikarabati na liwe eneo mojawapo la chanzo cha mapato katika serikali. Asante Mheshimiwa Spika.
Nilikuona Mheshimiwa Esther Matiko, uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mtu ambaye anaheshimika Tanzania na duniani kote. Na kwa kufanya hivyo kule Butiama ni sehemu ambayo amezaliwa, lakini pia ni sehemu ambayo amezikwa. Je, ni kwa nini sasa serikali haioni umuhimu wa kuboresha maeneo yale ya hayati ili pawe historical site ambapo ataelezea kila kitu ili tuweze kupata watalii wengi na kuongeza mapato kama vile ilivyo kwa mwenzetu hayati Mandela wa Afrika Kusini ambapo watu wengi wanaenda wanamiminika kuweza kujifunza zaidi?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Francis Masanja.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali ina maeneo mengi ya kihistoria, lakini tuna eneo muhimu la kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lililoko kule Butiama. Serikali ina mpango wa kuanzisha utalii wa Kiswahili, tunaita Swahili Tourism, ambayo kwenye maeneo haya yenye kumbukumbu tutaanzisha Swahili Tourism iwe ni motisha. Mtalii anapofika kwenye maeneo hayo, basi kwanza atajifunza Kiswahili, lakini atasimuliwa historia na kumbukumbu ya waasisi wetu walikuwaje na walifanya nini, na ukizingatia kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa ni mmojawapo waasisi wa kuboresha lugha yetu hii ya Kiswahili. Nimhakikishie tu mbunge kwamba eneo hili ni la muhimu, na mbunge wa eneo hilo alishanialika kwenda kule kwa ajili ya kuangalia namna ya kuboresha eneo hili ili liwe chanzo cha mapato ya serikali. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wa bunge na hata wale wengine ambao wana maeneo mengine yenye historia, kupitia bajeti hii mliotupitishia tutahakikisha kwamba maeneo haya tunayasimamia kikamilifu ili kuweza kuboresha sekta yetu hii ya utalii. Asante Mheshimiwa Mbunge.
Nilikuona Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza. Mheshimiwa Esther Bulaya, samahani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Sera yetu ya utalii mbali ya kwamba inatuingizia mapato, pia wananchi wanaozunguka maeneo yenye hifadhi pia wananufaika. Halmashauri ya mji wa Bunda imezungukwa na mbuga ya Serengeti. Sasa swali langu, Mheshimiwa Waziri, mbali ya kwamba wananchi wanalinda hifadhi ya Serengeti, lakini tembo wanapokuja kwa wananchi kuharibu mazao pamoja na nyumba zao, wamekuwa hawalipwi fidia. Kwa mfano Mchalo wananchi 350, Guta 403, Bunda Store 86, Kunzugu 65, Nyatwali 51. Na Mheshimiwa Waziri, nimeshaleta ofisini kwako watu hao wanadai fidia kwa muda mrefu, takribani watu 900. Lini watalipwa fidia yao?
Majibu ya swali hilo kwa kuwa tayari ilishafika ofisini kwako, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimtoe wasiwasi mbunge. Mbunge wa jimbo alishawahi kunifuata akanipa orodha ya wanaodai, lakini pia hata yeye mwenyewe ameshanipa orodha ya wanaodai. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba nitaenda mimi mwenyewe kuongea na wananchi, lakini wale wote wanaodai tahakikisha kwamba serikali imewalipa, lakini pia tutaongea na wananchi waendelee kuwa wahifadhi, maana hao Ndio wanaotusaidia sisi hata kuhifadhi maeneo yanayozunguka hifadhi. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Tuhamie mambo ya ndani ya nchi, waheshimiwa wabunge. Swali la Mheshimiwa Mohamed Suleiman Omar, mbunge wa Malindi mjini.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 508 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamza Khamis Khamis, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Suleiman Omar, mbunge wa jimbo la Malindi kutoka mkoa wa Mjini Zanzibar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria zinazotawala sekta ya usafiri wa barabarani nchini zipo chini ya mamlaka mbili tofauti, huku msimamizi wa sheria zake ni Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa upande wa Tanzania bara, sheria inayosimamia masuala barabarani ni sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 1973 iliyorejewa mwaka 2002 na kanuni zake. Na kwa upande wa Tanzania visiwani, sheria inayosimamia masuala barabarani ni sheria ya usafiri barabarani sura ya 7 ya mwaka 2003 na kanuni zake. Mheshimiwa Spika, sheria zote mbili zinatambua adhabu ya tozo ya papo kwa papo. Kwa Tanzania bara, kifungu kinachotumika ni cha 95 sura ya 168 ya 1973 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002 na kanuni namba 30 ya mwaka 2015. Na kwa Tanzania visiwani, kifungu kinachotumika ni cha 183 sura ya 7 ya mwaka 2003 na kanuni namba 64 ya mwaka 2004. Mheshimiwa Spika, katika kudhibiti makosa ya usalama barabarani ambayo yanasababisha ajali zinazoleta vifo, ulemavu, majeraha na uharibifu wa mali, serikali kupitia Jeshi la Polisi linahimiza sheria na kanuni zilizowekwa zifuatwe kama zilivyoelezwa na kwa mamlaka zote zinazosimamia usalama barabarani na usafiri wa barabarani ili kuzuia ajali za barabarani zisitokee. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mohamed Suleiman Omar, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza masuala mawili ya nyongeza. Kwanza nashukuru majibu ya serikali kufuatia masuala yangu haya. Lakini suala langu la kwanza katika masuala yangu ya nyongeza kwamba kama kwa mujibu wa majawabu aliyonipa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba inakiri kwamba mamlaka ya kule Zanzibar pia inayo sheria yake ambayo inatambua hizi sheria za faini za papo kwa papo. Je, ni kwa nini jeshi la polisi sasa limeshindwa kusimamia sheria hizi za papo kwa papo pale barabarani kwa kutumia hizi mashine za EFD? Suala la pili kwamba ni lini sasa Wizara ya Mambo ya Ndani itakaa na mamlaka husika za kule Zanzibar ili kuona sasa jeshi la polisi zinaanza kutumia mashine hizi, na ukizingatia kwamba itapunguza malalamiko ya wananchi na itapunguza masuala ya rushwa, lakini pia itapunguza zile ajali ambazo zinaweza kuepukika. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba ama napenda kujibu swala la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Malindi, Mheshimiwa Mohamed Suleiman Omar, masuala yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, je, kwa nini jeshi la polisi limeshindwa? Mheshimiwa Spika, jeshi la polisi halijashindwa kusimamia taratibu, kanuni, sheria za usalama barabarani. Katika hili suala la kutumia mashine hizi, hapa kuna jambo kidogo. Zanzibar kuna mamlaka inaitwa mamlaka ya usafirishaji au mamlaka ya usalama barabarani ambayo ina sheria yake, sheria namba 7. Na bara kuna Baraza la Taifa la kusimamia usalama barabarani ambalo nalo lina sheria yake kama tulivyoeleza. Lakini kama hilo halitoshi, mamlaka hizi zote zina utaratibu wake na kanuni zake ambazo zinasimamia, pamoja na kwamba jeshi la polisi ndio mhimili mkubwa ambao unasimamia mamlaka hizi. Kwa hiyo haijashindwa kusimamia. Tatizo lililokuwepo ni changamoto ya sheria, kwamba hawa wana sheria yao, wana kanuni yao, hawa wana mamlaka yao, na hawa wana, pamoja na kwamba jeshi la polisi ndio. Kwa hiyo jeshi la polisi halijashindwa kusimamia sheria hii. Lakini swala la pili, je, ni lini sasa serikali hasa kule Zanzibar itaruhusu matumizi ya hizi mashine? Nimwambie tu kwamba kwa kuwa sheria ipo Na mamlaka inayosimamia usalama barabarani ipo na sheria yake ipo. Kikubwa ni kwamba sasa hivi tumo katika harakati za kukamilisha kanuni itakayokuja kusimamia sheria hizi, ili sasa hii sheria ya kutumia hizo mashine kwa ajili ya kukinga hizo ajali na mambo mengine zianze kutumika. Kubwa nimwambie tu Mheshimiwa mbunge awe na subira kidogo sana ili tumalize hizo kanuni na sheria zianze kutumika kote kote. Mheshimiwa Spika,
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Swali namba 509 serikali imeliondoa, majibu yake yatakuja wakati mwingine. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa maswali.